Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati wetu mkutano kwa mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Paula. Paula bana, naona sasa hivi ni mwendo wa kulingishana nani ni bora kati ya Fahyma pamoja na Paula. Watu wengi wanakuja wanasema kwamba kila mmoja anakuja na maoni yake kulingana na utimu. Unakuta kuna timu Fahyvanny, yeye anakuambia Fahyma ni mrembo, Paula anaingia mara 9. Lakini pia kuna timu Paula wanakuambia Paula ni karembo, jamani tuacheni utani. Kila mmoja anaongea la kwake, lakini mimi kwa upande wangu nasema wote ni wazuri kweli kweli, wote wako vizuri na wanavutia sana. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole. Video hii ndio inazidi kuonyesha kwamba Paula yuko vizuri kulingana na mashabiki zake. Wanatoa maoni wanasema kwamba huyu dada yuko safi kweli kweli, na unaambiwa kwa sasa humwambii chochote kuhusiana na mpenzi wake Marioo. Kila sehemu lazima atakuwa anamtaja Omari. Kijana ambaye kaisha kamteka moyo huyu binti, hana ujanja kabisa, yani hana ujanja, hafurukuti. Paula inaonekana kabisa wazi yeye ndo mwenye upendo wa dhati kwa mwanaume, kwa sababu ndo amekuwa ni mtu ambaye anajionyesha mara kwa mara, tofauti na Marioo mwanaume ambaye yeye anaonekana kidogo yupo strong kulinganisha ukimlinganisha na japo inawezekana na upendo wa ndani ndani kwa ndani, lakini mtu ambaye anakuwa anajionyesha live mara kuongea kumtaja basi ni Paula. Licha kuwa watu wasema kwamba huyu anakuwa anatafuta pesa, yani hana upendo ule wa kweli kama anamaanisha Paula, ila anachokitafuta yeye ni pesa tu. Baada ya hapo pesa ikishakata kwa Marioo, basi kila mmoja atachukua 50 zake. Mtu kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti, hadi tuone pia Juma alisema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video ya Paula ikimuonyesha katika ubora wake wa hali ya juu kweli kweli.
Ende kwetu.
Anaingilia na Aizi Omari Mawaya. Anaitwa Omari nani?
Mwanga jamani.
Ah, Omari Mwanga.
Ka.
Mtoto wa bosi.
Nunulie chipsi.
Nakununulia. Wanachanja kadi pale kwa Edo.
Kwa kuangalia akaja sema kwamba nina anko bwana mzuri, nina anko bwana mzuri, Azarili Paula bosi wangu, sasa itakuwaje? Si atazimia tena mke wa bwana Omi. Sasa itakuwaje tena? Si atazimia tena mke wa bwana Omi. Huyo akaja sema kwamba Marioo anachomfanya mtoto wa watu hata sasa hivi ukimwambia aba ndo baba yako sio pifa kimajani, basi atakubali kabisa. Yaani kiukweli Marioo inaonekana huyu binti kamshika na amemshika kwelikweli. Sema huyu asema kwamba sema anko wako yupo tu kama wadada wa Kigoma, hayupo romantic kabisa. Eti nunulie chips, yani sauti kama Chino. Hapana, kwa kweli huyu dada yupo tu kama vile hajui chochote. Sijapenda. Kwa hiyo sisi hatupo romantic watu wa Kigoma, sijapenda kwa kweli. Siku hizi man to man, sasa kwamba mbona Kigoma tena jamani? Chino wana man. Wasi kwamba washamba hawa, mimi mwenyewe nina milipsi kama hiyo, wala hamnitishi. Sasa romantic kwa mtu ambaye sio bwanako, hawezi akawa romantic aisee. Wasema thank you Tanzanian for the love. Wasema kwamba mnaosema domo hivi, mnajua Ulaya watu wanatumia mamilioni kupata lipsi kama za Paula. Lakini Paula ni mzuri jamani, tuacheni masiala na wivu usiokuwa na maana. Mwambie anko wako asafishe ulimi, ni mchafu, hiyo inasababisha mdomo kutoa harufu mbaya. Wasema hizo chips utazila sana, ila mashavu ya sema kwamba my Paula anampenda huyu dada hadi naumwa. Sasa ile dada ni mzuri jamani. Wanaosema ana mdomo mkubwa hamjielewi. Hizo ndo lips ambazo zinatakiwa kwa mwanamke awepo nazo. Mwezi wa harusi si ndo huu, na mlituambia mwezi wa 7 atafunga ndoa. Kiko wapi sasa jamaa? Tunakusubiri kwa hamu, tuone kama kweli ahadi yenu itatimia. Wasema tumbo limemshuka kama mama wa watoto 7. Mtoto bado mdogo, haujengia hata reba, lakini bado tumbo lako linaonekana ni kubwa kweli kweli. Apendezi, nilijua ni photoshooting za Fahyma zitamuua. Kimekuwa kibaya ule uzuri kushinei. Vitoto vingine vitakuja kulala na majinamizi ikifikie huko. Juma badala mwambie atulie, unamsifia ujinga. Huyu mtoto ni mdogo sana, inabidi atulie, aachane na hizi mambo za kushindana na watu ambao age go.
Wakina Wema Sepetu walikuwa wazuri jamani, huyu mtoto hajachukua hata nusu ya uzuri wa mama yake. Mama yake alikuwa ni mzuri mno, kina Wema Sepetu walikuwa ni wazuri mno, lakini mwisho wa siku wamepotea kabisa. Tumbo lake limeshashuka kama ameshazaa na ajifunza kupiga mswaki ulimi. Ulimi wake una magaga. Wanasema kwamba mwamala kati yangu na Bi Dylan. Wanasema kwamba mwenzenu mama Kibwa tayari kakamilisha jambo lake, vipi nyie? Kama sehemu hizi za siri zina siri nyingi, ziacheni tu. Zingekuwa na mdomo wa kuongea zingekuwa zimeshaongea mengi sana. Wasema mzuri wapi? Ushamwangalia vidole vya miguuni. Juma Lokole, huyu mwanamke ni mbaya, hana uzuri wowote. Wasema wewe kuna peace hapo bana. Ila huyu mwanamke ni mzuri jamani, tuacheni, ila hafiki kwa Fahyma. Wanamjibu hivyo. Wasema mbona anko wako kafanana na Priska Kishamba? Wanasema kwamba kama kabanana Muhammad yetu tutamuita Bi Aisha, tumemaliza. Juma mwezi wa 7 ndo huu na kikao vya harusi tunavitaka, maana mlituaminisha huu mwezi ni mwezi ambao anafunga ndoa. Sasa kiko wapi Juma Lokole? Ulituaminisha kweli kweli, na sisi tunazidi kuwakumbusha ndoa iko wapi. Wanasema kwamba kazeeka kwa dash dash. Wanasema kwamba jamani jamani, mzuri bana, acheni wivu, hana mambo mengi. Mtoto ni mzuri huyu, ni mtoto mzuri sana. Sema ana mdomo kama Rayvanny alivyosema, utazani bikira haja Uzuri na mwisho wake, watatoboa mwaka endapo Mungu akiwajalia. Sema kapoza siku hizi, sio kama Paula yule aliyekuwa kwa Rayvanny. Wasema mbona video ya kwanza kasogezwa karibu kama sio yeye. Ule uzuri wa midomo ya IG haionekani kweli mzuri, ila akipaka hayo makolokolo usoni unamuona kama kakua. Ulimi mbona una matundu jamani, huyu mtoto sio msafi. Afanye usafi wa ulimi kwanza ndio uje umsifie Juma Lokole, hana uzuri wowote. Tukwambie tu sasa ukweli, mwambie anko wako havutii kwa chochote. Wasema Juma Lokole wenye wivu ndo wanamsema kwamba sio mzuri, lakini udada mimi nasema ni mali safi, ni chombo ya kwenda na chombo ya kwenda na kurudi kabisa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea kama kengele unagusa mara moja, maana kabla ku turn on notification kina upostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once usime kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.